Mheshimiwa Spika, wizara pia imepanga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya mijini kwa kuhakikisha maunganisho kwa wateja yanafanyika ndani ya siku 7. Mheshimiwa Spika, mkakati wa Wizara ya Maji ni kuboresha huduma kwa wateja. Tumeona baadhi ya mamlaka, mwananchi anataka kuunganishiwa maji, inatumika wakati mwingine zaidi ya miezi 2, miezi 3. Nataka niwaambie wakurugenzi wa mamlaka za maji, kipimo cha maunganisho ya maji kwa wateja ni ndani ya siku 7. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kipimo cha watendaji wa Wizara ya Maji, naomba mnisikie, ni upotevu wa maji. Haiwezekani leo waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, unakwenda kuitembelea mamlaka ya maji, anakwambia upotevu wa maji ni 45%. Hatuwezi kuwa na mkurugenzi wa aina hiyo. Haiwezekani serikali investi pesa kwa ajili ya kutoa maji kwa wananchi, leo maji yapotee, wananchi hawana maji. Mkurugenzi wa namna hiyo tutakuweka pembeni na wala hatutokuwa na msalie mtume. Lakini niwapongeze waheshimiwa wakurugenzi kwa kazi kubwa na tunathamini kazi nzuri ambazo mnazozifanya, lakini hiki sasa ndicho kitakachokuwa kipimo cha wizara yetu ya maji. Lakini eneo lingine la uboreshaji wa maji, wakati mwingine tunashangaza kuona mkurugenzi wa mamlaka ya maji anakwenda kumkatia mwananchi siku ya sikukuu, unakwenda kumkatia mwananchi maji wakati mwingine weekend. Haiwezekani. Ni waombe wakurugenzi wa mamlaka zote za maji, ni marufuku kumkatia mwananchi maji siku ya sikukuu ama siku za weekend. Tufuate taratibu na sheria, waheshimiwa wakurugenzi. Lakini eneo lingine mheshimiwa, ambalo hatutosamehe, yapo mambo tutasamehe, lakini kuna baadhi ya mambo hatutasamehe. Mheshimiwa Spika, mkurugenzi ambaye atabambikizia mwananchi maji bili ya maji, hatutakusamehe. Tutakuchukulia hatua ili kuongeza ufanisi katika mamlaka zetu za maji.